Sio vizuri. Napenda kumtambulisha mtumishi wa Bwana Baraka Mtani. Baraka Mtani tumekuwa tukimsikia sana sauti yake katika vyombo vya mitandao, mafundisho mbalimbali, tumesikia sauti yake, lakini leo tumebahatika kuwa na sura yake. Sasa sio sauti tu,
Amina.
Amina.
mpaka na sura.
Amina.
Na huyu mtumishi wa Mungu amefika jana, nafikiri atakuwa nasi muda mrefu sana, siku nyingi tutakuwa naye.
Amina.
Tukisema siku moja inaweza ikaisha leo, lakini ni siku nyingi tutakuwa naye hapa.
Amina.
Na mtumishi wa Bwana Baraka Mtani ndio hapa.
Amina.
Jambo mtu wa Mungu. Amina. Amina.
Sauti inaelekea. Basi miongoni mwetu pia tuna Paulo Komesha, na huyu nafikiri sio mgeni. Wiki hiyo wiki hata wiki tunaimaliza wiki hiyo ya nyuma tumekuwa na mtumishi wa Bwana Mungu Komesha. Tunaomba usimame ufahamu wa
Kanisa Maranatha.
Yesu.
Nafurahi tena kuona kusanyiko la Mungu, jinsi ambavyo Mungu anaendelea kukusanya kanisa lake na kutuunganisha tumalize kazi ya mwisho.
Asante.
Asanteni sana. Amina.
Ndugu Paulo Komesha, Baraka Mtani, nafikiri huo mfahamu pamoja wengine tunafahamu. Huyu bwana amekuwa hapa na Masawe kipindi hicho amekuwa na Masawe, wamengine neno la Mungu na pia wamehusika kwenye ubatizo. Baadhi ya watu tunaoona hapa ni kazi yao wameifanya, wamepanda mbegu na kweli mbegu imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo huyu ndiye Paulo Komesha, ameona awe nasi siku ya leo ili tuweze kujumuika naye, lakini pamoja na hayo ameandamana na Gaston nani? Gaston Michael. Bwana subiri kwanza. Huyu Komesha anatoka Nyakanazi. Nyakanazi wilaya ya wapi? Biharamulo. Mtu wa Nyakanazi. Sasa unaona jinsi ujumbe wetu ulivyosambaa. Katika Tanzania nzima sasa umeshaenea. Na Paulo, huyu Baraka yuko hapa.
Amina. Amina.
Yuko Arusha.
Amina.
Na yeye anaendesha injili huko.
Amina.
Na imefika mara mpaka imetufikia fahamiana kwenye nini?
Amina.
Kwenye mtandao, lakini tukaona hapana, afike eneo husika kabisa.
Amina.
Kwa hiyo mnapoonana hapa
Amina.
fahamiane.
Amina.
Wote mmekuwa kwenye eneo moja.
Amina.
Bwana Gaston, hebu sogea hapa. Angalau watu wanasumbuka kupinda shingo zao. Huyu Gaston anatoka Kakubiro. Kakubiro katika wilaya ya Geita. Ndio hivyo? Wilaya ya Geita. Huyu Biharamulo. Huyu Geita, huyu Arusha. Leo sababu ya leo.
Amina.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Basi mimi namshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo amenijalia leo, tumekuwa pamoja. Kwa hiyo Mungu atubariki sote.
Amina.
Na nimefurahi kumfahamu huyu Bwana kwa sababu nilikuwa nikimsikia na wakati mwingine pia nilikuwa nikiona.
Asante.
Kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe leo nimeweza.
Amina.
Sababu njema sana.
Amina.
Basi baada ya hayo, baada ya utambulisho huo, kuna ambao hawafahamu na mimi mjitambulishe. Mimi nayeongea ni Hosea Sakara Mishael, ni mshiriki wa kanisa la Ufunuo 14.
Amina.
Amina.
Ninaye mke wangu bado hajafika tu, na huyu ni kijana wangu. Kuna binti pamoja na kadogo kake kalikuwa hapa jana usiku. Olivia, mtoto yangu hivi. Na naomba nitambulishe mheshimiwa angalau watu wafahamu. Huyu ni Jackson Donald Makame, na yeye ni mshiriki wa Ufunuo 14.
Amina.
Amina.
Na yeye ameandamana na mke wake. Mama, hebu sema jina lako.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amina.
Kwa majina naitwa Laini.
Raeli, pamoja na wajukuu zao wako hapa. Asanteni sana tumejumuika.
Amina.
Kwa upande wa pembeni kule kuna Jackson Magai Malimbe. Nafikiri mmekuwa mkimuona sana kwenye mitandao, anakuwa na uelekeo huo sana. Mzee Magai ukiingia kwenye mitandao utamkuta, na pembeni yake ni mke wake. Kwa hiyo hao ndio washiriki wa kanisa hili la Ufunuo 14 ambao leo tunajumuika.
Amina.
Asante sana. Kwa hiyo kwa masaa haya baada ya utambulisho huu, tuna saa 4 na dakika 12. Saa 4 na dakika 12 nilipenda sana ni kumkaribishe Gaston Mariko ili kusudi atupeleke saa 1 hiyo, tutakuwa tunaingia saa 5, tupeleke mpaka saa 5 hiyo, na baada ya hapo tutakuwa na matoleo, na baada ya matoleo tutaingia kwenye mafundisho makuu. Tuichimbue Biblia sasa, na hapa tutakuwa na mtumishi wa Bwana Baraka Mtani.
Amina.
Kwa hiyo nafikiri tuchukue nafasi hii ya Gaston angalau tusikie ambacho Bwana amekileta kwetu. Mtumishi wa Bwana, lakini ninakukaribisha moja kwa moja. Washiriki, hili nafikiri ni darasa. Kwa hiyo sisi kwetu huwa unapokuwa na tatizo unauliza.
Wapendwa katika Kristo, Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Mtumishi alitufundisha salamu nzuri kwamba Bwana ni mwema na neno lake ni jema. Kwa hiyo kama nilivyotanguliza shukrani za kwanza, namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa, lakini kipindi hiki huwa nakipenda sana, kipindi hiki ambacho tunapenda kukiita shule Sabato, maana ni kipindi ambacho kinatufundisha Biblia na kinatupatia uhuru na imani. Katika imani yetu hatuna kipindi ambacho mtu haruhusiwi kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaruhusiwa kuuliza. Lengo na makusudi ni tuweze kuelewa, kila mmoja apate kuwa na uelewa mzuri kuhusiana na neno la Mungu, ili aweze kuwa mishonari mzuri na mtu atakayeweza kushuhudia majirani, ndugu na marafiki kuhusiana na habari ya imani. Kwa hiyo nitakapokuwa nikiendelea, nitatamani niweze kuona wale watakaokuwa na maswali, lakini pia watakaokuwa na nyongeza, ili kulifanya somo letu liweze kuwa zuri na sote liweze kutubariki. Basi kwa kufungua kipindi, ningetamani tuweze kupiga magoti na tuombe. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda na kutuosha dhambi zetu kupitia kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wa pekee umetukutanisha leo tena kama kanisa lako ili tuweze kujifunza yale uliyokusudia siku ya leo, na kupitia hayo yakawe mbegu njema katika maisha yetu na yakatusogeze hatua katika kukaribia wokovu ambao ni wa roho zetu kupata uzima wa milele. Bariki kusanyiko lote hili, uwepo wa Roho wako Mtakatifu kae pamoja nasi, ili yote tutakayokwenda kujifunza yakapate kutubariki na tukawe na uwezo wa kuyatoa kwa wengine kwa ajili ya kuvuna watu, ili siku ile mwanao Yesu Kristo atakapokuja ajinyakulie kundi kubwa la watu walioamini na kukubali kweli. Neema yako itutoshe, uwepo wako uwe pamoja nasi. Tumeomba kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi kwa kuwa tumekwisha kuwa wenye kuomba, tafakari ya somo la asubuhi hii ningetamani tuichukulie katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo 4 kuanzia mstari wa kwanza. Ni fungu ambalo limekuwa likikanganya wengi na limeshindwa kueleweka, si kwa sababu halijajieleza, hapana, ni kwa sababu linaelezwa kinyume na vile ambavyo limeweza kujieleza. Kwa hiyo kwa sababu tumekutanika kama kanisa kwa ajili ya kujifunza, Basi ningetamani tuweze kuanzia hapo na tutatafakari kupitia hapo, japokuwa tutaingia katika mafungu mengine, lakini hapo tutakuwa tukienda na kurudi, maana ndipo patakapokuwa pamebeba tafakari yetu. Tutasoma Timotheo wa kwanza 4 kuanzia mstari wa kwanza, tutasoma na mstari wa pili.
Neno linasema,
Amina.
basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Sawa. Sawa.
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe.
Sawa. Sawa. Ndiyo. Asante. Kwa nini nimependa tusome andiko hili au haya mafungu mawili kwa ajili ya kuyatafakari? Kwanza ni mafungu ambayo yanatumika kwa ndugu zetu ambao sisi tumetoka kwao. Unapokutana nao na imani na nyinyi wanawaambiaga, wanasema nyinyi mmejitenga na nini? Na imani. Nyinyi mmeshajitenga na imani. Na wasitambue tunapozungumzia imani ni nini. Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo kile ambacho Mungu ametamani kutujulisha na kutamani kiweze kuandikwa tuweze kukifahamu, tunaambiwa kile kitakachowafanya watu katika siku za mwisho waweze kujitenga na imani. Sifa ya kwanza tumeambiwa ni kwa sababu ya kusikiliza mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo kumbe kuna mafundisho ya mashetani ambayo mafundisho hayo watu wakiyasikiliza yatawatenga na imani. Alafu anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Kwa nini nimependa kulisoma fungu la pili hili? Katika andiko hili ambalo tunalitafakari asubuhi ya leo, kuna watu pia wanalitumia wakisema roho ananena. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunaona maandiko yanasema roho anena waziwazi. Sasa kwa nini nyinyi mnasema kwamba roho si nafsi, kwamba si nafsi ambayo inajitegemea, na wakati maandiko yanatueleza roho anafanyaje? Ananena, ana uwezo wa kuzungumza, alafu mnasema kwamba roho sio nafsi, na andiko limesema basi roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Lakini mstari wa pili unasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo. Kwa hiyo katika jibu la mstari wa kwanza, kumbe tunapozungumzia roho ananena waziwazi, ni ananena kwa unafiki wa watu ambao wanasema nini? Uongo. Si kwamba roho anasimama sehemu ananena, hapana, ila kwa unafiki wa watu. Wale watu wanapokuwa wakinena, ni roho anayekuwa akinena ndani yao ambaye anatambulishwa kama roho. Tunaweza tukapata ufumbuzi katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa kwanza. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa kwanza pia imejaribu kurudiwa hivyo.
Wapenzi,
Wapenzi,
msiiamini kila roho,
msiamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho
bali zijaribuni hizo roho
kwamba zimetokana na Mungu,
kwamba zimetokana na Mungu,
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kwa hiyo bado hata Yohana anapozungumza kwamba tuzijaribu roho, hatuachi tu kwenye roho peke yake, anatueleza ni kwa sababu gani tusijaribu hizo roho. Anatuambia ni kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kwa hiyo wale manabii wa uongo, kile kinachowafanya wazungumuze ni ile roho inayokuwa ndani yao. Kwa hiyo Timotheo wa kwanza 4 na ule mstari wa kwanza inaposema basi roho anena waziwazi, tunapokutana na jambo kama hilo, mtu akatuambia si unaona roho ananena waziwazi? Hapana, roho hawezi kunena pasipo kutumia mdomo wa mtu, pasipo kutumia mwili wa mtu. Hawezi kunena kana kwamba ana uwezo wa kusimama, na ndio maana tunaambiwa kwa unafiki wa watu wasemao uongo. Ndio maana Yohana anatuambia manabii wengi wa uongo wametokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hilo nilitamani tuweze kulielewa katika sura hiyo, maana ni kweli sisi ni kanisa la Mungu na Mungu ametuita ili tuweze kupeleka ujumbe kwa wengine waweze kuokolewa. Kwa hiyo unaweza ukafika alafu ukaambiwa kwamba Roho ananena wazi wazi, alafu wewe unasemaje ya kwamba roho si nafsi inayojitegemea na wakati ina uwezo wa kunena? Kwa hiyo jibu tu ni kwamba roho inanena inapokuwa ndani ya mtu. Niweze kumalizia fafanuzi katika hilo ili tuingie sasa katika somo letu zaidi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1. Matendo ya Mitume 1, nataka tusome kuanzia mstari wa 15. Soma 15 na 16. Anasema hivi: siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina yao ilipata 120. Akasema, ndugu, ilipaswa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkataa Yesu. Kwa hiyo bado tunaweza kupata pointi ya kwamba Roho Mtakatifu ili yanene, tunaweza kuelezwa moja kwa moja katika kitabu cha Matendo. Zamani aliponena, tunaambiwa alinena kwa kinywa cha nani? Cha Daudi. Pia hata Mungu alipotumia waweze kunena manabii, alikuwa akiwajaza roho yake, ndio manabii wanaweza kufanyaje? Kunena. Kwa hiyo hii itatusaidia kuweza kutambua ya kwamba roho hawezi kunena yeye kama yeye akasimama hapa akaanza kunena, watu wataogopa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima atumie mtu akae ndani yako, akae ndani ya huyu, ndipo anene. Pia na roho za mashetani ambazo tumeona nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo za mafundisho ya mashetani. Si kwamba mashetani watasimama hapa au roho za mashetani zitasimama hapa au ziweke mkutano sehemu fulani zianze kunena ili watu wasikilize wadanganywe. Hapana, ili wajitenge na imani. Hapana. Lakini kwa unafiki wa watu, kuna watu ambao zile roho zitakaa ndani yao, alafu wale watu watafanyaje? Watanena. Na yale mafundisho watu watakapoyasikiliza watajitenga na imani, kwa sababu wamesikiliza roho zidanganyazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na imani katika hapo tunaweza tukawa tumepata kitu, hata kama tulikuwa tunaelewa, kuna jambo ambalo tunaweza kuwa tumeongezea litakaloweza kutusaidia katika safari yetu hii. Turudi katika andiko letu sasa ili tuweze kupiga hatua. Timotheo wa kwanza, wale waliofika 4 na ule mstari wa kwanza. Nasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anatamani mimi na wewe tukifahamu, na tukishakifahamu hicho tutasimama imara katika imani. Anasema ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Imani, lazima tujue imani hiyo ni nini, au imani hiyo ni ipi ambayo wale watakaojitenga na imani hiyo hawatakuwa miongoni mwa kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kinachotufanya mimi na wewe tuwe kanisa si jengo, na imani wote hiyo tunaweza kuwa tunaelewa. Tunapozungumzia kanisa, tunazungumzia mimi na wewe ambao tunakuwa tumekusanyika. Sasa ili tuweze kutimiza sifa ya kuwa kanisa la Mungu, tunakuwa na imani ambayo mimi na wewe tunaiamini, na tukishajitenga na hiyo imani tunaondoka kuwa kanisa la Mungu, hata kama tutakuwa tumekusanyika sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa, kanisa la Mungu, tunazungumzia ni mimi na wewe, tunazungumzia watu. Kusoma kitabu cha Waebrania 3 na ule mstari wa 6. Waebrania 3 na ule mstari wa 6, tuanzie mstari wa 5.
Neno linasema,
Amina.
na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye.
Aha. Aha. Sawa.
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho.
Ndio. Sawa. Asante. Kwa Kwa hiyo anatuambia ya kwamba katika mstari wa 6, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu ambaye nyumba yake ni sisi. Kwa tunapozungumzia nyumba ya Mungu, tunapozungumzia kanisa la Mungu, tunapozungumzia hekalu la Mungu, tunazungumzia mimi na wewe tunaokusanyika. Kwa hiyo kama tutakusanyika katika jengo hili, hili jengo litapata sifa ya kuitwa kanisa, kwa sababu kanisa la Mungu liko wapi? Liko ndani. Si kwamba hili ndio linaitwa kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni wale wanaokuwa mule ndani. Kwa hiyo jengo hili linapata hadhi ya kuitwa kanisa kwa sababu kuna kanisa liko wapi?
Ndani.
Ndani. Sasa ili lile kanisa liweze kuonekana kuwa ni kanisa la Mungu, kuna imani wanayoshikilia, ambayo imani hiyo ukijitenga unakuwa umeondoka katika kanisa la nani?
La Mungu.
Hiyo ndiyo wengi ambayo bado hawajafahamu na tunapaswa kuwajulisha, na matokeo yake wamekuwa wakitishwa hata kama wanapoona katika imani kuna mambo yanayotendeka kinyume na neno la Mungu, kwa sababu waliambiwa lile jengo wanalokusanyika ndiyo kanisa, na pale wanaambiwa wakitoka mule ndio wanaonekana wametoka katika kanisa. Kwa hiyo watu wamekosa wana uhuru wa dhamiri wa kutetea imani, kwa sababu hawaijui hiyo imani ambayo wao wakijitenga wanakuwa wameondoka kwenye kanisa la nani? La Mungu. Maana waliambiwa kanisa ni hili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi na wewe hatupaswi kuwa na wazo la kuona kanisa ni hili kwanza. Tunapaswa kuwa na wazo ya kuona kanisa ni mimi na wewe tunapokusanyika tukiwa na imani tuliyopewa kuishikilia. Hiyo ndiyo itakayotufanya tuitwe kuwa kanisa la nani? La Mungu. Kwa nini nimezungumza hivyo? Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 13 na ule mstari wa 5, Paulo amejaribu kusihi sana kuwafanya watu waendelee kusimama imara katika imani. Tutaona hiyo imani ni ipi. Wakorintho wa pili 13 na ule mstari wa 5.
Korinto wa pili 13
Na ule mstari wa 5.
Mstari wa 5, neno linasema,
Anasemaje?
jijaribuni wenyewe
Jijaribuni wenyewe
kwamba mmekuwa katika imani,
kwamba mumekuwa katika imani,
jithibitisheni wenyewe,
jithibitisheni wenyewe,
au hamjijui wenyewe
au hamjijui wenyewe
kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu,
Yesu Kristo yu ndani yenu,
isipokuwa mmekataliwa.
isipokuwa mmekataliwa. Ninahitaji tu nitumie pointi ambayo tumewekewa kituo. Anasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Kwa nini Paulo anajaribu kurejelea imani? Imani, maana anajua ya kwamba usipojijaribu kuwa upo katika imani, utakuwa umeondoka katika kanisa la Mungu. Kwa lazima kila siku mimi na wewe tujijaribu, tujithibitishe, uwe na uhakika kwamba upo kwenye nini? Kwenye imani. Unajua kwa nini nayasema haya? Nitakapofika mbele nitaeleza vizuri. Ninayasema haya kwa sababu kuna watu ambao walitoka kufanya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutoka kufanya matengenezo, unakuja kupewa habari, yule bwana amerudi SDA. Yule bwana mwingine amerudi SDA. Sasa unajiuliza, kipindi anatoka, kwani hakujijaribu kama anapoenda anakuwa kwenye imani, na alipofika hakujithibitisha kwamba yupo katika imani? Unaweza kugundua kwamba hakufanya hivyo, na ndiyo maana alipokuja hakuwa na uthabiti katika imani kuwa alipo ndipo, na matokeo yake akarudi wapi? Kwa sababu kule alikotoka ndio alijithibitisha kuwa ndio kwenye nini? Kwenye imani. Sasa lazima tujithibitishe wenyewe, lazima tujijaribu wenyewe kwamba je, tupo katika imani? Kwa sababu gani? Nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Kwa hiyo usipojithibitisha kama upo katika imani, hautatambua upo katika imani au ulishatoka. Na kama umeshatoka kwenye imani, umeondoka katika kanisa la Mungu. Maana kanisa la Mungu kuna imani ambayo wanashikilia, na hiyo imani ndiyo inawafanya waendelee kuwa thabiti katika kanisa la Mungu, ambalo kanisa hilo tumeweza kuona ni mimi na wewe. Hilo ni jambo ambalo lazima kama Wakristo tulioamua kufuata ukweli tuweze kulitambua.
Na tutakapolitambua hilo, tuijue hiyo imani ambayo mimi na wewe tunapaswa kuwa. Katika kitabu cha Yuda 1 mstari wa 3 na wa 4 kuna jambo tunaelezwa hapo. Kwa nini Paulo na Mungu alikusudia kupitia kinywa cha Paulo na kalamu ya Paulo aweze kutuandikia mambo haya, hususan kuhusu imani, si madhehebu, si majengo, si mfumo fulani. Katika kitabu cha Yuda 1 mstari wa 3 na wa 4.
Neno linasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Amina. Wapenzi, sawa sawa,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
sawa, sawa, Asante. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kutamani tuambiwe ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, na kitendo cha Mungu kutamani mimi na wewe tujithibitishe kama tupo katika imani, ni kwa sababu kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri, na hao watu waliojiingiza kwa siri, anasema kazi wanaoifanya hao watu ni kuwaondoa watu katika imani, na inatupaswa mimi na wewe tuishindanie hiyo nini? Imani. Sasa utaishindajiaje hiyo imani wakati hujui hiyo imani ni ipi? Matokeo yake hautakuwa na uwezo wa kuishindania kwa sababu hauijui. Na hata kama ulishaondoka, unaweza kuwa unashindania si imani, ila ni dhehebu. Na wengi katika Ukristo wa leo wanafanya hivyo, wanashindania madhehebu, hawashindanii imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo imani ni ipi? Na hiyo imani inatokana na nini? Na alafu tuangalie, je, mimi na wewe tupo katika hiyo imani? Na kama tupo katika hiyo imani, tunapaswa kuishindania. Unajua leo watu wanasema mambo ya Mungu hayashindaniwi, mambo ya Mungu hapana. Tunaambiwa tuishindanie. Lengo ni nini? Tusije tukaondolewa katika hiyo nini?
Imani.
Katika hiyo imani. Maana ukiondolewa umekwisha. Lazima uishindanie. Kwa tutaangalia katika sehemu mbili. Katika kitabu cha Warumi, katika kitabu cha Warumi 10 na ule mstari wa 17. Tuanze kuangalia hiyo imani.
Neno linasema,
Amina.
basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunaambiwa ni kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huko kunatokana na neno la nani?
La Kristo.
La Kristo. Kwa hiyo kama imani yangu mimi sasa au imani yako wewe ambayo umejenga, kama haitokani na kusikia neno la Kristo, aidha imetokana na kusikia neno la babu yako. Leo kuna watu wapo katika imani, anakuambia unajua imani ni ya nyumbani, hii imani ni ya bibi. Bibi kabisa, mimi nimekuwa nikakuta ipo katika imani hii. Hii imani ni ya babu, hii imani ni ya mjomba, hii imani ni ya nani? Sasa imani ya kweli, sifa yake ya kwanza tunaambiwa inatokana na neno la Kristo. Inatokana na neno la Kristo. Kwa hiyo kama utakuwa na imani ambayo unaishindania na imani hiyo haitokani na neno la Kristo, wewe utakuwa unashindania dhehebu. Kwa lazima tujue hiyo imani inayotokana na neno la Kristo ambayo mimi na wewe tunapaswa kuwa katika imani hiyo, na tutakapoitambua watu wa Mungu tuweke mizizi hapo, asitokee mtu yoyote wa kuja kutuondoa isipokuwa sisi kumweleza ukweli kwamba rudi katika imani au baki katika imani. Na kwa nini nalisema hili? Nalisema hili kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya wengi tutakao kuwa nao katika imani hii Ya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Wasipoitambua hii imani, mtumishi alitoa ushuhuda jana alipokuwa akifundisha somo lile la ufunguzi wa Sabato, akasema walianza wakiwa 20 na ngapi? 25. Hamkusikiliza vizuri? Alafu akasema ya kwamba kuna jambo lilizungumzwa wakarudi nyuma watu wangapi?
9.
9. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawakujua imani walioifuata. Maana kama wangejua imani waliofuata, Yesu aliwahi kuambia hivi katika kitabu cha Yohana 6:68. 6:68 kitabu cha Yohana. Imani inatokana na kusikia neno la Kristo.
Neno linasema
Amina. Anzia 66.
66.
Barikiwa.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Sawa.
Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Subiri. Kwa hiyo kuna maneno ambayo Yesu aliyazungumza alipokuwa na wanafunzi wake. Wanafunzi wake jumla na wale mitume 10 na ngapi? 12. Kuna maneno na tumeambiwa imani inatokana na kusikia neno la nani? La Kristo. Baada ya kuzungumza yale maneno, anasema baadhi ya wanafunzi wake wakarejea wapi? Endelea sana, semaje?
67.
Amina.
Basi Yesu akawaambia wale 68.
Sawa.
Basi Simoni Petro akamjibu
67. Soma 67 kwanza, hujaisoma.
Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Akasemaje?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Kwa hiyo kile ambacho kilifanya mitume 12 wasiwe miongoni mwa wale wanafunzi waliorudi nyuma ni kwa sababu walitambua Kristo ana nini?
Uzima wa milele.
Ana maneno ya uzima milele.
wa
Na tumeambiwa imani chanzo chake ni kusikia, na huko kusikia kunatokana na neno la nani?
Kristo.
Kwa hiyo kama hautajenga imani katika neno la Kristo, pale litakapozungumzwa utarejea wapi?
Nyuma.
Kwa sababu imani yako hautakuwa umeijenga katika neno la Kristo. Kwa lazima mimi na wewe imani yetu tuijenge katika neno la Kristo. Imani yetu tukijenga imani katika neno la Kristo, hakuna siku moja mtu humu atakayerudi nyuma. Lakini kama tutajenga imani kwa mtumishi nani huyu?
Mtani.
Mtani. Kuna siku mtani atasema jambo, utarejea wapi?
Nyuma.
Maana imani ulijenga kwake. Ukijenga imani kwa komesha, ukijenga imani kwa huyu mzee, ukijenga imani kwa yule mzee, kuna siku yule mzee atasema jambo, utarejea nyuma. Lakini ukijenga imani kwa Kristo, yule mzee atarudi nyuma, wewe utaendelea kubaki. Lazima tujue imani hiyo ambayo tumeambiwa hiyo imani inatokana na neno la Kristo. Turudi katika andiko letu, alafu tutasoma roho ya unabii kidogo. Kuna jambo nataka tuweze kuliona hapo. Timotheo wa kwanza 4 na ule mstari wa kwanza.
Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Sawa. Asante. Tunakumbushwa kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote anaweza kanisaidia. Kuna jambo nataka tulisome hapa ambalo jambo hilo linaweza likatusaidia kupata fafanuzi kidogo, na baada ya hapo tutarudi tena katika Biblia ambapo Kristo alikuwa akiwauliza wanafunzi wake kuhusiana na habari za yeye kuwa ni nani. Nataka turejee kitabu cha Mathayo 16, tutaanzia mstari wa 13.
Mathayo 16 mstari wa 13.
16 mstari wa 13 neno linasema,
Barikiwa.
basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Tunapewa habari kwamba basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Akawauliza wanafunzi wake akasema,
akiwauliza wanafunzi wake akisema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo kwa nini Yesu anawauliza swali hili wanafunzi wake? Ni kwa sababu alikuwa ameshauliza kwanza kwa Mafarisayo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 22 kuanzia mstari wa 41, turejelee kidogo alafu hapa tutarudi. Katika kitabu cha Mathayo 22 na ule mstari wa 41.
Mstari wa 41 neno linasema, na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, Mwaonaje katika habari za Kristo?
Sawa. Akisemaje? Mwaonaje katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani?
Wakamwambia ni wa Daudi.
Wakamwambia ni wa Daudi. Endelea tu.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Sawa. Sasa Yesu anapowauliza Mafarisayo kwamba mwaonaje kuhusiana na habari za Yesu Kristo ni mwana wa nani? Wakasema ni mwana wa Daudi. Lakini Yesu anakuja kuwauliza swali sasa, imekuwaje Daudi katika roho kumwita nani? Kumwita Bwana? Yaani kama mimi ni mwana wa Daudi, inakuwaje Daudi katika roho kuniita Bwana? Ndipo tunakuja kuona Yesu anakuja kuwauliza wanafunzi wake kwamba watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Akasema wengine wananena wewe ni Yeremia, wengine wananena wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni mmojawapo wa manabii. Alafu Yesu anawauliza, turudi sasa hapa Mathayo 16 mstari wa 14.
Mstari wa 14. Wakasema, wengine unena u Yohana Mbatizaji,
Wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, Au mmojawapo wa manabii.
wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, Sasa na ninyi ambao ni sisi, swali hili linakuja kwetu leo kwamba nyinyi sisi, maana wengine ni kweli, wengine ukiwauliza Yesu ni nani mpaka utachanganyikiwa. Wapo mpaka leo ambao wanasema Yesu ni nabii tu peke yake, na wapo ambao ukiwauliza Yesu ni nani leo, wengine watakwambia huyo Yesu yeye ndiye yule Mungu Baba ambaye alijifanya kuwa Mungu Mwana kwa ajili ya mpango wa nini? Wa ukombozi. Unajua kuna wakati mpaka wananifurahisha. Mtu anakuambia unajua Yesu kuwa mwana wa Mungu ni kwa sababu ya mpango wa ukombozi. Si kwa sababu ni mwana wa Mungu, ni kwa sababu ya mpango wa ukombozi ndio akawa mwana wa nani? Maana alikuwa ni Mungu, alipoona mwanadamu ameingia katika dhambi, huyo Mungu akajifanya kuwa mwana. Na baada ya hapo huyo Mungu akajifanya kuwa roho. Si kwamba huyu Mungu ana mwanae, na si kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Alijifanya si mwana wa Mungu. Sasa anawauliza, anatuuliza na sisi akisema ya kwamba akawaambia, nani mwaninena mimi kuwa ni nani? Anasema mstari wa 16.
Mstari wa 16. Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akisema,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mstari wa 17 na 18.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona,
heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
havikukufunulia hili, Bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro.
Sikiliza mstari wa 18. Unajua wengi huwa tunausoma Mstari wa 18 kwamba nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Wewe Petro, na juu ya
Tusijue jibu hili ambayo Yesu anatoa kumpa Petro lilitokana na Petro kukubali au kujibu kuwa Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Si kwamba Yesu amemwambia tu Petro kwamba atalijenga kanisa lake pasipo kitu huku nyuma. Kanisa la Kristo limejengwa katika imani ya kuamini Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Hiyo ndiyo imani. Umepapata mtumishi? Ni sura 45. Amina, barikiwa. Tasoma kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote ni sura ya 45, lakini mimi nitataka nisome ukurasa wa ili tuweze kubarikiwa sote kwa pamoja na tuweze kuelewa kwamba nabii anakielezeaje au anaelezeaje lile jibu ambalo Petro aliweza kulitoa. Anasema hivi, nitasoma kwa vitabu vidogo ni ukurasa wa 312, lakini Kiingereza ni ukurasa wa 412 na 413. Hizo ndizo kurasa ambazo haziwezi kutofautiana. Tumaini la Vizazi Vyote. Anasema hivi, Yesu alimjibu Petro akisema, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sikiliza point, anasema hivi, ule ukweli ambao Petro alikuwa ameukiri ndiyo msingi wa imani ya waaminio. Yaani ukweli ambao Petro alikuwa ameukiri ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, anasema huo ukweli ndiyo msingi wa imani ya waaminio. Kwa hiyo kile ambacho Paulo amekizungumza kwenye Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza na wa pili kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kumbe kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa, watu watakachojitenga nacho ni kuamini kuwa Yesu Kristo ni mwana wa nani? Ni mwana wa Mungu. Ukiondoka katika imani ya kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, umeondoka katika kanisa la Mungu, umebaki katika majengo ya watu. Ndiyo maana wengi wanaoamua kutoka na kufanya matengenezo, usipotambua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kweli kweli. Unajua kuna kusema Yesu ni mwana wa Mungu, umesema. Kwani SDA tulikotoka ukiwauliza Yesu ni mwana wa Mungu anasemaga hapana? Si wanasema ni mwana wa Mungu. Sasa hebu uje uwaulize Mungu ni nani? Ni baba yake? Watakataa. Sasa kama Mungu si baba yake, amekuwaje mwana wa Mungu? Si unaona tayari wameshakataa Yesu si mwana wa Mungu. Maana ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, lazima ukubali kuna Mungu ambaye ni baba yake. Na ukishakubali kuna Mungu ambaye ni baba yake, lazima ukubali huyo Mungu baba yake ni mkubwa kuliko huyu mwanae. Kitendo cha kusema Yesu na baba yake wanalingana, wote hawana mwanzo na wote hawana mwisho. Kuna mzee mmoja nilijifunza naye, nitoe ushuhuda kidogo. Ni mzee katika imani ya Kiadventista kwa muda mrefu. Nilipofika kwa yule mzee, tukaanza kujifunza kuhusiana na habari ya imani, maana hii ndio ilisababisha mitume wakauawa. Mitume walikatwa vichwa kwa sababu ya kumtangaza Yesu kuwa ni mwana wa Mungu na yeye ndiye aliyekufa msalabani kuchukua dhambi za ulimwengu. Sasa tulipokuwa tunajifunza, yule mzee nikamwambia ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yake. Yule mzee akasema hapana. Nikamwambia hivi, nikikupa andiko utakubali? Akasema hata ukinipa andiko siwezi kukubali. Kwa tunazungumzia kuhusiana na habari ya Yesu ana mwanzo. Unajua hii kwa watu wengi wanaoamini kuwa Yesu huyu huyu ndiye Mungu, na wale wanaoamini Yesu huyu huyu ni Mungu Mwana. Yaani kuna Mungu Baba ambaye ni baba yake na kuna Mungu Mwana ambaye ni huyu, na wote hawana mwanzo na hawana mwisho. Ukimwambia kuna andiko linaloonyesha Yesu ana mwanzo, yule mzee alisema hata ukinipa silikubali. Maana yeye anatambua ya kwamba
Huyo Yesu huyo ndiye huyo huyo Mungu aliyejibadilisha akawa mwana. Sasa leo uje umwambie huyo Mungu wake ana mwanzo, hivi atakubali? Hawezi kukubali. Kwa hiyo imani ya kweli ambayo mimi na wewe hatupaswi kuondoka ni kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo jibu ambalo Petro amelijibu, tumeambiwa ndiyo msingi wa imani ya waaminio. Kwa hiyo kile ambacho kinaambiwa ya kwamba watu watajitenga na imani ni kujitenga na imani ya kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na kama utakuwa maeneo haya na bado una wasiwasi, nikutie moyo ya kwamba haujakosea. Na hata kama una wazo la kusema ya kwamba unajua ila SDA, unajua yale mambo, unajua kuna watu wanasema yale mambo ni madogo madogo, ipo siku. Ni kwa sababu gani? Hajajua chimbuko la imani. Si yale madogo madogo. Mwingine anasema sasa Pathfinder, si wakipiga mimi sipigi. Swali, Pathfinder imeingia kwa sababu gani? Ni kwa sababu walishajitenga kwenye nini? Kwenye imani. Kama wangebaki katika imani, imani yao ingejengwa katika neno la nani? La Kristo, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika neno la Kristo hakuna Pathfinder. Hakuna. Katika neno la Kristo hakuna. Lakini kwa sababu umeondoka katika imani ya Kristo, sasa utaleta kila kitu ambacho wewe unakiona kuwa ni sahihi na kukiingiza. Tuendelee kidogo. Anasema hivi, ule ukweli ambao Petro alikuwa ameukiri ndio msingi wa imani ya waaminio. Ni kile ambacho Kristo amekitangaza kwamba ndiyo uzima wa milele. Lakini hali ya kujua hivi haikumruhusu mtu kujitukuza. Nitasoma ukurasa wa 411 Kiingereza na 412, lakini Kiswahili ni 313. Anasema hivi, Petro alikuwa ameonesha imani ya wale 12, lakini wanafunzi wale bado walikuwa mbali kutoka katika hali ya kuelewa kazi ya Kristo. Kwa hiyo jibu lile la Petro, kwanza Petro alijibu kuonesha imani ya wale wote kumi na ngapi? 12. Lakini jibu la Petro lilikuwa limejengwa kuonesha msingi wa imani ya waaminio. Kwa hiyo hata wale watakaoamini baada ya mitume wote watakuwa katika imani hiyo ya kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na tumeambiwa nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Turudi katika kitabu cha Yuda, Yuda 1, kuna jambo ambalo nahitaji tuliangalie kwa upana kidogo hapo.
Yuda 1 neno linasema,
Yuda 1 anzia mstari wa 3 na wa 4 tu.
wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Wapenzi, Sawa. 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 Endelea tu.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kuna watu waliojiingiza kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Makafiri. Ndiyo. Kwa hiyo kile ambacho kitafanya watu wajitenge katika imani ni kwa sababu kuna watu wamejiingiza kwa siri, na hawa watu waliojiingiza kwa siri tunaambiwa ya kwamba sifa ya kwanza, wanamkana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama utakuwa upo katika imani ambayo mnakana uwepo wa aliye peke yake Mola, alafu mnakana na uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo, nyinyi mnakuwa umeshajitenga na imani. Tunapozungumzia aliye peke yake Mola, aliye peke yake Mola, tunamzungumzia Mungu ambaye ni baba yake na Yesu Kristo.
Mola.
Katika Biblia unapoona imetajwa aliye peke yake Mola, hazungumziwi Yesu hapo. Aliye peke yake Mola anazungumziwa baba yake. Mfano, ukisoma Matendo ya Mitume Katika Matendo ya Mitume kuna jambo nataka tuweze kuliona hapa.
Matendo ya Mitume
katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4.
Ndiyo.
Matendo ya Mitume 4, nataka tusome kuanzia mstari wa 23.
Mstari wa 23 neno linasema
Tuone maana wale watakaojitenga na imani watamkana aliye peke yake Mola na watamkana Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tuangalie huyu aliye peke yake Mola. Matendo ya Mitume 4:23.
Neno linasema Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee.
sawa. Hapa tunapewa habari baada ya Petro na Yohana kuwa wamekamatwa na kufungwa gerezani. Baadaye walipofunguliwa wakakutana na ndugu zao wakawapasha habari. Sasa endelea mstari wa 24, anasemaje?
Nao waliposikia,
Nao waliposikia ndugu zao walipopashwa habari,
wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja,
wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisemaje?
wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu,
Mola, wewe ndiwe Mungu,
ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari,
ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari Kwa hiyo mitume wanatambulisha, wanasema wewe ndiwe Mola, yaani wewe Mungu ndiye Mola ambaye ulifanya vitu vyote.
na vitu vyote vilivyomo.
Tena wanazungumza wanasema ya kwamba nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Alafu mstari wa 25 anasema, nalo linena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili, wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu wa Kristo wake. Sikia mstari wa 27. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu. Kumbuka hii sauti wanampazia nani? Mungu ambaye wamesema ndiye nani? Mola. Wanasema ya kwamba maana ni kweli, mstari wa 27, Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Kwani walikuwa wakimwambia Yesu? Yesu ndiye aliye peke yake Mola? Yesu ndiye Mola? Maana wanamwambia Mola jinsi ambavyo Herode na Pilato walijipanga kwa mtumishi wake Yesu. Kwa hiyo Mola si huyu Yesu anayeambiwa hapa, na wameshatambulisha Mola ndiye nani? Ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi na bahari. Na huyu Mola wanamweleza kwamba Herode na Pilato walifanya shauri kwa mtumishi wake aliyemtia mafuta Yesu. Kwa hiyo kumbe wale watakaojitenga na imani katika siku za mwisho ni wale watakaokana uwepo wa aliye peke yake Mola. Yuda 1:4 ametuambia na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa lazima tukubali kuna aliye peke yake Mola, na huyu aliye peke yake Mola ndiye Mungu na ndiye aliyeumba mbingu na nchi na bahari. Na kwa sababu tumeona imani ya kweli inajengwa kutokana na kusikia neno la Kristo, tunaweza tukathibitisha pia na Kristo naye anamzungumziaje huyu Mola aliyeumba mbingu na nchi na bahari, anatuambia kuwa ni nani katika kitabu cha Luka 10. Katika kitabu cha Luka 10 nataka tusome kuanzia mstari Luka 10, tutaanzia mstari wa 21.
Mstari wa 21 neno linasema
Tuone, maana tumepewa sifa ya Mola ambaye ndiye Mungu. Tumeambiwa aliumba mbingu na nchi na bahari. Sasa na Yesu atatueleza Luka 10 mstari wa 21.
Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema.
Huyu ni Yesu baada ya wanafunzi wake kumletea habari ya kwamba wanaweka mikono kwa wagonjwa wanapona, wanatoa pepo. Na Yesu akawaambia msifurahi, mstari wa 20 anasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Sasa baada ya hapo tunapewa habari, Yesu anapopewa zile taarifa anasema saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, akasemaje?
Nakushukuru Baba,
Nakushukuru Baba,
Bwana wa mbingu na nchi,
Bwana wa mbingu na nchi. Na tumeona mitume wameeleza aliye peke yake Mola ndiye aliyeumba mbingu Alafu Yesu naye anakuja kutuambia huyo ni nani?
na nchi.
Ni Baba aliyeumba mbingu na nchi. Anasema nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Kwa hiyo ili uwe katika imani ya kweli lazima ukubali uwepo wa aliye peke yake Mola, na utambue aliye peke yake Mola ndiye Mungu, na utambue aliye peke yake Mola ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, na utambue aliye peke yake Mola ni Baba, na utambue aliye peke yake Mola ana mwanaye ambaye ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu kweli kweli, na kupitia imani ya kuamini Yesu ni mwana wa Mungu unakuwa upo katika imani ya kweli. Na ili uondoke katika kanisa la Mungu, si kutoka humu na majengo, ni kuondoka katika imani ya kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Ukiondoka hapo utabaki na viti, utabaki na majengo, lakini umeshaondoka katika imani. Ndio maana fungu letu tuanza nalo Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, si majengo, si madhehebu, imani ndio watu watakaojitenga nayo. Kwa hiyo mtabaki na viti vyenu, mtabaki na majengo yenu, lakini mumeshatoka katika imani. Na hiyo imani tumeona msingi wake. Maana Yesu akamwambia Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Baada ya kujibu Yesu Kristo ni mwana wa nani? Kwa hiyo imani ya kweli lazima tuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na tukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, tuamini Mungu ni baba yake, na kwa kuamini hivyo tunakuwa miongoni mwa washiriki wa kanisa la Mungu. Nitamani nipate kitabu cha Wazee na Manabii, labda kuna mtu anacho hata kwenye simu, sehemu ya pili, simu yangu mimi imezima, au kuna mtu anacho kabisa Wazee na Manabii, hata iwe ni ile moja ambayo ina sehemu ya kwanza na ya pili, au vile ambavyo ametoa nomino sehemu ya kwanza na ya pili. Basi kama hakuna, tuendelee tu katika Biblia. Nilitaka tuthibitishe pia, maana nabii ameeleza moja ya mafundisho ya walimu wa umizimu, walimu wa mashetani, anasema ni kukana kuwa Yesu Kristo si mwana wa Mungu. Ukisoma sura ile anasema umizimu wa kisasa, uchawi wa zamani na wa kisasa. Kwa hiyo tumeona watu wa Mungu, imani ya kweli imejengwa kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na pale mtu atakapoondoka katika imani hiyo anakuwa amejitenga katika kanisa la Mungu. Kimepatikana? Basi asante. Naona na muda wangu, samahani mwenye muda, nilikuwa sijaangalia. Nimalizie tu hapa sasa. Nimalizie tu hapa. Nimalizie tu hapa. Sasa msomaji wetu tatusomea hapa. Ni Wazee na Manabii hiyo, utaanzia hapa anapozungumzia umizimu wa kisasa.
Geuze.
Geuza utusomee. Tuangalie, maana tumeona msingi wa imani ya kanisa la Mungu. Imani ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Na tumeambiwa Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza, wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tunataka tuangalie hayo mafundisho ya mashetani ambayo watu wakiyasikiliza yanawaondoa katika imani, yanawatenga katika imani. Hayo mafundisho ni yapi? Soma sasa hapo
kurasa wa 760.
Sawa.
Umizimu wa kisasa.
Anasema umizimu wa kisasa
ukiwa umejengwa katika msingi huo huo
Kumbe umizimu wa kisasa na wenyewe umejengwa katika msingi.
Ni uamsho wa aina mpya ya uchawi.
Sawa.
Na kuabudu mashetani.
Sawa.
Ambayo Mungu ameikataa na kuizuia tangu zamani.
Sawa.
Ilisemwa ndani ya maandiko.
Sawa.
Ambayo yanasema kwamba nyakati za mwisho.
ndiyo Sasa nabii amerudia andiko hilo la Timotheo wa kwanza 4:1, anasemaje?
Nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
Sawa.
Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Sawa.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Sawa.
Paulo katika barua yake ya pili kwa Wathesalonike anasema katika kazi maalum ya shetani katika umizimu kama tukio litakalotokea muda mfupi kabla ya kurudi kwa Kristo mara ya pili.
ndiyo sawa Amina.
Akizungumzia kuja kwa Kristo mara ya pili, anasema kwamba ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
sawa, ndiyo sawa ndiyo
Na Petro akielezea hatari ambazo kanisa litakuwa nazo siku za mwisho, anasema kwamba kama walivyokuwepo manabii wa uongo waliowaongoza Israeli kutenda dhambi, ndivyo kutakavyokuwepo walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua.
sawa, ndiyo sawa, sawa sawa, Endelea tu.
Na wengi watafuata ufisadi wao.
Sawa.
Hapa mtume ameelekeza kuhusu moja ya tabia za walimu wa mizimu.
Hebu sikilize, tusikilize hiyo kauli sasa. Anasema hapa nani?
Mtume ameelekeza kuhusu moja ya tabia za walimu wa mizimu.
Kwa hiyo kuna tabia mojawapo ya walimu wa mizimu au walimu wa mashetani. Tabia yao mojawapo ni ipi?
Wanakataa kumtambua Kristo kuwa ni mwana wa Mungu.
Hivi unaona msingi wa imani ya Wakristo ni kuamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na tumeambiwa nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Na tunaambiwa moja ya walimu wa mafundisho ya mashetani ni kufanyaje? Hebu rudia msomaji.
Aha.
Hapo tu.
Ni wanakataa kumtambua Kristo kuwa ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo kumbe ukiona mtu anakataa kumtambua Kristo kama mwana wa Mungu, si kusema ni mwana wa Mungu kwa sababu mpango wa ukombozi, ukubali ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yake. Ukikataa kutambua Kristo ni mwana wa Mungu, wewe umejitenga na nini? Na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama uko hapa na unaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kweli na Mungu ni baba yake kweli, upo katika imani, ila umejitenga kwenye dhehebu, umejitenga na viti na majumba mazuri yenye marumaru na vioo, ila upo katika imani. Lakini wale wanaokataa kukubali Yesu ni mwana wa Mungu kweli kweli, si kusema tu alafu ndio unatuambia yeye ndiye Mungu alafu yeye ndiye mwana. Wewe unakuwa umejitenga na imani, umesikiliza mafundisho ya mashetani, na kwa sababu hiyo utakuwa umeondoka katika kanisa la Mungu. Basi kulingana na muda, mimi ningeweza kukomea hapo, lakini kama kuna mtu ananiongeza walau hata kidogo, basi unaweza ukaongezea tu hata kidogo, lakini mimi nitakuwa nimefikia hapo. Na kama kuna mtu atakuwa na swali kulingana na muda wetu sasa, sikuangalia muda, sitaweza kuruhusu swali. Kama mtunza muda ataweza kuruhusu, basi tutaruhusu, ili tusije tukaiba kipindi cha mwalimu anayefuata na akashindwa kueleza kile ambacho Mungu amemjalia. Kwa hiyo kama kuna mtu ana swali, tunaweza tukatambua tu ni fulani na fulani, baadaye katika vipindi tukaja tukayazungumzia hayo maswali. Basi kama kuna mtu ananiongeza kidogo kujazia kwa ufupi, niweze kumkaribisha. Karibu kwa ufupi, watu wa Mungu.
Asante.
Basi
Mimi nyongeza yangu iwe fupi. Ningetamani kuna kitikisi mmoja ya kanisa Katoliki kama uliibeba mtumishi. Kuna kitu hapa ni nukuu. Watu wa Mungu, kwa kweli Ile ndogo.
kubwa au ndogo?
Kuna kitu sasa kweli, unajua wakati mwingine vitabu tunajaribu kuvisoma kuonesha pia ndugu zetu ambavyo wameondolewa katika imani ya kuamini ya kwamba kuna Mungu mmoja tu ambaye ni Baba, Yesu Kristo ni mwanaye, Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu na ni roho ya Kristo, tunapewa sisi kanisa ili tuingie katika ushirika na Baba na nani?
Na mwanao
Na mwanaye. Sasa katika imani hiyo, kwa kweli watu kwa kupewa fundisho linaloitwa fundisho la Utatu Mtakatifu, maana yake kwamba katika Utatu Mtakatifu hakuna mwana wa nani? Wa Mungu, na hakuna Mungu wa nini?
wa Mungu,
Wa kweli. Lakini kuna Mungu ambaye amewekwa pale ambaye ni Mungu Roho. Kimsingi kile ni kivuli cha shetani, kama ambavyo tumeona kwamba fundisho la umizimu linakana kwamba Yesu sio mwana wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu,
Na tukifuatilia kwa undani kabisa watu wa Mungu, kilichomfanya shetani kufukuzwa mbinguni, alikataa nafasi ya Yesu kwamba sio mwana wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Sasa katika hiki kitabu, najua hili fundisho Wakatoliki walio waasisi wa hili fundisho wao wanalieleza hivi. Kwa mfano katika ukurasa wake wa 76 na 77 kuna kichwa kinasema utatu ni nini? Wanasema Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja katika nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho. Maanake hapa wakisimamisha kwamba wanasema hivi, Mungu Baba ni mwenyezi. Unaona sasa utatu? Mungu Mwana ni mwenyezi. Mungu Roho Mtakatifu ni mwenyezi. Nafsi tatu ni wenyezi. Yaani nafsi tatu ni nini?
Ni wenyezi
Ni wenyezi. Ila wanasema kwamba lakini Mungu ni moja tu aliye mwenyezi. Sasa nini watumishi? Kwa hiyo maanake kwamba hapa hakuna mwana wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu
Kimsingi kwamba watu wametolewa katika ibada, na mtu akikutoa katika Mungu wa kweli, hata kama ukiwa unaabudia katika jengo ambalo kwamba yani unaonekana kama upo angani, kwa kweli hapo unakuwa unafanya kazi bure. Yesu aliwaambia Wayahudi katika Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9, anasema kwamba nao waniabudu bure, wakifundisha leo mafundisho leo maagizo ya nani?
bure ya wanadamu.
Ya wanadamu. Mungu atutie nguvu watumishi wa Mungu, sisi tuwe na wivu tu wa kupeleka wokovu kwa ndugu zetu, ya kwamba saa ya wokovu imefika. Mungu anakusanya kanisa lake, Kristo yuko mlangoni. Asante sana watumishi.
Amina. Basi labda kuna mwingine tusije tukamwacha. Karibu mzee. Una swali? Sawa. Basi labda mnaweza mkayauliza tu alafu kaja kujibu kwa wakati mwingine.
Nataka kuuliza
Sawa.
elimu unayofundisha hii ni elimu ambayo tunaipata kuhusiana na kanisa kama tulivyojifunza theolojia. Maana tuna utaratibu wa kujifunza theolojia ya Biblia. Nimekuona umejikita kuhusiana na mwana wa Mungu, si ndio?
Amina.
Na kwa sababu umejikita kuhusiana na mwana wa Mungu, nilikuwa nimejifunza hiyo ni elimu ya Christology ambayo inamhusu Yesu mwenyewe, lakini baadaye ukagusa kwenye elimu ya kanisa ecclesiology ambayo na yenyewe inahusu sasa, bado hatujajifunza theology ambayo ni elimu inayomhusu Mungu Baba. Sasa kwa wale watakaokuja kuelekeza, hebu wajikite katika sehemu hiyo ya elimu ili kusudi tujue nini maana halisi. Je, tunajitenga na kanisa, tunajitenga na watu?
Amina. Amina. Mungu akubariki. Na swali ambalo ulikuwa nalo?
Mimi nilikuwa ninahitaji msaada pale kwenye kile kitabu cha kwenye kwanza ulichoanza nacho kwamba Roho anena waziwazi, alafu bado kukawa na roho zidanganyazo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa nikabaki kwenye utata. Kwa hiyo nilitaka tu nifunguliwe kwamba Roho huyu anayenena waziwazi ni nani, hizi roho zidanganyazo ni zipi?
Sawa. Basi ni maswali ambayo yako vizuri, lakini sasa hebu tumruhusu mwenyekiti aweze kutoa ufumbuzi hapo, kama tutajibu baada ya kipindi kulingana na muda, kama tunaweza tukapata kujibu hata kwa ufupi. Mwenyekiti karibu, ili tusije tukazidi kuiba muda. Maana tuna saa 5:18.
Nafikiri kwa vile maswali tumeyaelewa na bado tuna nafasi
Amina. Sawa.
tutayaanzia kipindi cha mchana.
Amina. Basi mimi nishukuru, na wale waliouliza maswali muwe na amani kabisa katika mioyo yenu ya kwamba tutajibu tu ni kulingana na wakati.
Basi Mungu alibariki somo hili ni kupitia jina la mwanaye Yesu Kristo. Amina. Ningetamani tuombe sasa ili kuhitimisha. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mwingi wa huruma, mwenye upendo, siye mwepesi wa hasira, asante kwa sababu ya maneno yako ambayo umenitumia kuzungumza na ndugu zangu katika imani, ili tuendelee kujifunza na kupitia hayo tusimame katika imani ya kweli. Tutie nguvu sasa, ili yule mwovu asije kutuondoa na kujenga imani yetu katika imani ya umizimu, bali tuendelee kusimama katika imani ya kweli ya kwamba Yesu Kristo ni mwanaye, ni mwanao na wewe ni baba yake. Na tunapokuamini wewe kupitia Yesu Kristo, unatupatia Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wako na ni Roho wa mwanao. Asante kwa sababu neno lako limesikika na imani litazaa matunda sasa katika imani yetu na hatutatetereka. Asante kwa kuwa imekupendeza. Tumeomba kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Basi kipindi hiki ni